Muziki ni sanaa muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kupitia kusikiliza nyimbo, watu hupata faraja, hamasa na hata huzuni, na watu wengine hualika roho zisizoonekana, iwe katika dini au katika masuala ya giza. Swali ni je, kama nyimbo huweza kufanya haya yote, zinaweza kumuua mtu? Jibu ni ndio, kwa mujibu wa stori niliyokuletea leo. Je, ulishawahi kusikia wimbo uliosababisha vifo vya watu? Najua utaanza kujiuliza ilikuwaje na ni wimbo gani huo? Usiwe na wasiwasi, kwani katika video ya leo iliyoombwa na mtazamaji wangu Tina Kazonga na kuletea kisa cha wimbo huu wa ajabu, wimbo unaodaiwa kulaaniwa na kuogopwa na wengi. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Kwa miaka kadhaa watu wamekuwa wakitumia nyimbo katika masuala mbalimbali nje ya burudani, iwe katika masuala ya ibada za kidini au katika ibada za wafu. Na nyimbo hizi zinaaminika kualika nguvu au roho fulani kulingana na tukio linaloendelea. Lakini kuna wimbo mmoja uliodaiwa kuua watu. Wimbo huu unajulikana kama Gloomy Sunday. Kwa Kiswahili unaweza kusema Jumapili yenye huzuni. Wengine wameutafsiri kwa jina la Jumapili tulivu ama Jumapili ya giza. Yote haya yanatajwa kuelezea wimbo ulioweka rekodi ya kuitisha dunia, rekodi ya kuondoka na uhai wa watu waliousikiliza. Wimbo huu ulitungwa mnamo mwaka 1933 na mwanaume mmoja aliyetambulika kwa jina la Rezső Seress aliyeishi huko jijini Paris, Ufaransa. Inadaiwa kuwa mpiga kinanda huyu alikaa karibu na piano yake akisikitika juu ya hali ya maisha aliyokuwa anapitia. Muziki wake haukuwa ukiuzika, lakini pia alikuwa akipitia magumu mengi yaliyompa msongo wa mawazo, kwani ni katika kipindi hicho mpenzi wake alimkimbia baada ya kutofautiana kidogo walipokuwa wakishauriana. Akiwa amekaa akitazama nje ya dirisha lake, Bwana Seress alianza kucheza ala ya wimbo fulani ili kupoteza mawazo yaliyokuwa yakimzonga kichwani mwake. Baada ya dakika chache, alisimama na ala aliyokuwa akipiga ilimgusa sana na akaamua kuiwekea maneno. Na hapo ndipo maneno ya wimbo huu wa ajabu yalipoandikwa kwa mara ya kwanza, na wimbo huu ukaitwa Vége a Világnak, ambao hutafsiriwa kama mwisho wa dunia au dunia inaisha. Siku chache baada ya kuupeleka wimbo huo kwa msambazaji wa nyimbo, aliambiwa kwamba ingawa ulikuwa mzuri, ulikuwa wa kuhuzunisha sana, na msambazaji yule akadai kuwa hataweza kuusambaza. Bwana Seress alikuwa na hisia na wimbo wake ule, na kwa kuwa uligusa maisha yake, hakukata tamaa juu ya msambazaji wa kwanza, hivyo akaamua kutafuta msambazaji mwingine ambaye alikubali kuusambaza wimbo huo kote nchini Ufaransa. Baada ya muda fulani kupita, mshairi kutoka nchini Hungary aitwaye Laszlo Java alimtembelea Bwana Seress na kumwonyesha toleo lake la wimbo wa Vége a Világnak, yaani dunia inaisha, ambao alitumia ala ile ile ya Bwana Seress, huku maneno yakiwa yamebadilishwa kwa namna fulani. Wawili hao walikubaliana kufanya kazi kwa pamoja ili kuuza toleo hili jipya ambalo kwa sasa linajulikana kama Gloomy Sunday. Ilipofika mwaka 1935, mwimbaji wa Kihungary aliyejulikana kama Pál Kalmár alirekodi wimbo huu na ukawa wimbo pendwa sana. Tena aliurekodi katika namna ambayo Bwana Seress alitaka. Wimbo huu ulizidi kupata umaarufu kote Ulaya. Polisi huko Budapest walijikuta katika jukumu ambalo hawakutarajia kabisa. Walianza kuchunguza msururu wa watu waliokuwa wakijua, ambapo ilidaiwa wimbo huu ulikuwa sababu.
Matukio ya watu kujiua yaliongezeka kila mahali na kufanya askari polisi kushindwa waelekee wapi. Tukio la kwanza la vifo vilivyohusishwa na wimbo huu ni katika onyesho la muziki nje kidogo ya jiji la Budapest. Polisi waliitwa kuchunguza vifo vya watu wawili waliojipiga risasi, na walipochunguza waligundua maiti nyingine kando ya mto Danube, na maiti hizo zilikuwa zimeshikilia karatasi zenye maneno fulani mkononi mwao. Baadaye walipokuwa wakichunguza kifo cha fundi viatu aliitwa Joseph Keller, ndipo walipoanza kupata picha ya pamoja juu ya kile kinachoendelea. Karibu na mwili wake walipata karatasi iliyonukuu maneno ya wimbo wa Gloomy Sunday. Katika uchunguzi wao ndipo walipobaini kuwa hata vile vifo kwenye onyesho la muziki waligundua bendi ilitumbuiza wimbo huo wa Gloomy Sunday. Polisi wakaamua kupiga marufuku wimbo huo kuchezwa redioni na kueneza habari juu ya wimbo huo wa Gloomy Sunday kuwa wimbo wa laana. Mpaka kufikia wakati huo, wimbo huo uliripotiwa kusababisha vifo vya watu 17. Huko nchini Ujerumani, muuza duka mmoja alijinyonga na kuacha kipande cha karatasi chenye wimbo wa Gloomy Sunday kilichokutwa chini ya miguu yake. Mzee mwingine wa miaka 80 anadaiwa kuwa alisikiliza wimbo huu kabla ya kuruka kutoka kwenye dirisha lake kwenye ghorofa ya 7 na kufa, huku msichana mwingine wa miaka 14 naye akiripotiwa kujiua na kukutwa na kipande cha maandishi yenye wimbo huu. Huko Roma, Italy, kuna kijana mwenye umri wa kati alipita karibu na ombaomba akiimba wimbo huo na alionekana kuwa mwenye lundo la mawazo. Mvulana huyo anadaiwa kuwa alimpa ombaomba yule pesa zake zote kisha akajirusha mtoni na kufa. Huko jijini London, Uingereza, mwaka 1941, mwanamke mmoja alipokuwa akisikiliza wimbo huo alijizidishia dozi ya dawa kwa makusudi, jambo lililosababisha kufa. Kufuatia kifo hichi, vyombo vya habari vya BBC vilipiga marufuku wimbo huo kupigwa kwenye vituo vyake. Mnamo mwaka 1936, gazeti la New York Times liliripoti kifo cha kijana mdogo wa miaka 13 huko eneo la Michigan ambaye alijinyonga na alikutwa na kipande cha maneno ya Gloomy Sunday mfukoni mwake. Mwaka huo huo huko jijini New York, mwanafunzi wa chuo kikuu aliitwa Philip Cook alijipiga risasi baada ya kudaiwa kuwa alikuwa akisikiliza wimbo huo. Mwaka 1937 iliripotiwa kuwa mwanaume mmoja huko Indianapolis aliitwa Jerry Flanders alimlipa mtumbuizaji mmoja kuimba wimbo huo kwenye baa aliyokuwa anajiburudisha. Polisi waliposikia wimbo huo ukipigwa, waliingia mahali pale kujua kuna nini. Baada ya Jerry kukamatwa, polisi walikuta ameweka sumu kwenye bia yake aliyotaka kuinywa ili afe. Inaripotiwa mpaka kufikia mwaka 1945 wimbo huu ulisemekana kusababisha vifo vya watu 200 kote ulimwenguni. Lakini baada ya vita pili ya dunia, vifo havikuripotiwa tena na wimbo ukafifia sana hadi kutojulikana kabisa. Katika hali iliyoshangaza wengi ni kuwa baada ya kupata mafanikio makubwa, Bwana Seresi ambaye ni mwandishi wa nyimbo hiyo aliamua kumtafuta mpenzi wake ili warudiane, na kwa bahati mbaya aligundua kuwa mrembo huyo alijiua na kipande cha maneno Gloomy Sunday kilikutwa mkononi mwake. Bwana Seresi alishindwa kuvumilia na aliumia sana kutokana na kile wimbo wake umeleta kwa watu wake wa karibu. Mnamo mwaka 1968, akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, inadaiwa kuwa mwanaume huyu alijirusha dirishani na kufa huku akiacha maneno haya, nukuu, "Nasimama katikati ya mafanikio haya mabaya kama mtu anayeshtakiwa. Umaarufu huu mbaya unaniumiza. Nililia na kutoa masikitiko yote ya moyo wangu ndani ya wimbo huo, na inaonekana kwamba wengine wenye hisia kama zangu kupitia wimbo huu wamejipatia njia ya kujiumiza." Mwisho wa nukuu. Hiyo ndio ikawa historia ya mtunzi wa wimbo huu wa Gloomy Sunday. Swali bado linabaki pale pale, wimbo huu ulikuwa ni wa huzuni kiasi gani hadi watu wajiue pale wanapousikia, au kulikuwa na nini nyuma ya pazia? Baada ya uchunguzi, kuna mambo yalipatikana. Iko hivi, wakati wimbo huu unapata umaarufu, dunia ilikuwa katika hali mbaya sana kutokana na anguko kubwa la kiuchumi pamoja na matokeo ya vita ya kwanza ya dunia. Wakati huo, vuguvugu la vita ya pili ya dunia lilikuwa limeshika kasi. Hivyo nchi mbalimbali duniani ikiwemo Hungary ziliathiriwa na umaskini uliokithiri pamoja na njaa. Hivyo idadi ya watu waliokuwa wanajiua ilikuwa ikiongezeka kila kukicha. Kulingana na utafiti wa mwaka 2007 uliofanywa na Steven Stark, Carolina Krinsinka na David Lester, iligundua kuwa wakati wa vita ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili, Hungary ilikuwa miongoni mwa nchi ambazo watu walijiua zaidi. Inaelezwa kuwa hadi kufikia mwaka 1933 kulikuwa na watu 32 waliojiua kwa kila raia 100,000. Hivyo watu walikuwa wakijiua kutokana na msongo wa mawazo kutokana na maisha waliokuwa wanapitia. Baadhi ya vifo na matukio yaliyoripotiwa pale mwanzoni yanadaiwa kuwa ni uzushi tu ili kufanya habari hii kuwa kubwa, kwani hata kifo cha Bwana Seress mwenyewe inaelezwa kuwa chanzo hakikuwa wimbo huu kama ilivyosimuliwa na wengi. Inadaiwa kuwa wakati wimbo wake unaendelea kupasua anga, vita kuu ya pili ya dunia iligonga hodi, na kwa kuwa mtu huyu alikuwa Myahudi, alikamatwa na kuwekwa katika kambi ambayo walifanyishwa kazi ngumu na mateso ya kutisha hadi ikafikia akapoteza figo yake moja. Baada ya vita, Bwana Seress alirudi nyumbani kwake na kugundua kuwa mke wake alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine. Wakati huo huo, Hungary ilikuwa nchi ya kikomunisti na muziki kama wa Bwana Seress pamoja na kazi nyingine nyingi za wasanii zilipigwa marufuku. Hivyo msongo wa mawazo ndicho kitu kilichomtafuna Bwana Seress na akaamua kufanya jaribio la kujiua kwa kujirusha dirishani mnamo mwaka 1968. Katika tukio hili alinusurika huku akivunjika vunjika vibaya. Inaripotiwa kuwa siku kadhaa baada ya hospitalini, Bwana Seress alitumia waya kuinua bastola yake kisha akajiua. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.